Nianze kwa kushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Spika, nikiri kwamba una wabunge wazuri sana. Tangu asubuhi saa 3 mpaka saa hizi, nafikiri asilimia kubwa ya Watanzania wameelewa azimio lako. Mheshimiwa Spika, mimi niseme ukweli, nitazungumza kidogo wala sitachukua muda wangu mrefu. Mheshimiwa Spika, ni kweli nimemsikiliza mtoa hoja Mheshimiwa Waziri, nimemsikiliza mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, wamezungumza jambo kubwa, lakini mimi nafikiri nitaliongeza kidogo kwamba huu sio mkataba. Huu sio mkataba wa kiutendaji. Mheshimiwa Spika, haya ni makubaliano kati ya nchi na nchi. Tumepata uhuru mwaka 61, waheshimiwa wabunge. Nina uhakika serikali zote zimeingia makubaliano kama haya. Ni kwa sababu tu tulikuwa hatuletewi hapa kuridhia. Mfano, Mheshimiwa Spika, serikali ishawahi kuingia makubaliano na nchi ya Marekani kama haya haya upande wa afya. Serikali ilishawahi kuingia makubaliano kama haya na Canada upande wa elimu. Hakuna kitu kipya, waheshimiwa wa Tanzania. Serikali ishawahi kuingilia makubaliano kama haya na China upande wa biashara. Sasa Mheshimiwa Spika, Watanzania wanachanganywa, lakini hili jambo la makubaliano ni jambo la kawaida kabisa, na ninaomba Watanzania muone kwamba kipindi hiki limeleta heka heka kwa sababu limepitishwa hapa, turidhie. Hii ni mara ya pili tunaridhia.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Aneth Kilango Malecela, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Issa Mtemvu.
Mheshimiwa Spika, mchangiaji anachangia vizuri sana eneo la historia kwa makubaliano kama hayo unayosema. Hata juzi tu tunao makubaliano kama haya ya bomba la mafuta kutoka Uganda hadi Hoima Tanga. Kwa hiyo ni majadiliano yanayofanana kabisa, makubaliano yanayofanana kabisa.
Mheshimiwa Aneth Kilango Malecela, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, naipokea taarifa hiyo, na tena ninakumbuka vizuri Mheshimiwa Spika, tuliridhia. Kwa hiyo waheshimiwa Watanzania wetu, wapiga kura wetu, msichanganywe. Hakuna kitu kipya hapa. Hapa kitu kinachosumbua watu awamu ya sita inakwenda kushika nchi tena, hakuna kitu kingine. Waheshimiwa wabunge, serikali ya Chama cha Mapinduzi sio wajinga. Wanaingia uchaguzi mwaka ujao, wana uchaguzi 2025, walete bomu? Hawawezi kuleta bomu. Hiki kitu ni kitu kinakwenda kutuimarisha, na waheshimiwa wabunge mkakitumie vizuri mtakapoomba kura. Mheshimiwa Spika, niongee jambo la pili. Mimi nimewafurahia Watanzania sana, nimewapenda Watanzania sana, kwa sababu Watanzania wameonyesha hofu yao, wameonyesha hofu yao kubwa, wakamfanya na rais amefurahi sana, wameifanya na serikali imejua Watanzania wanataka nini. Kama mmegundua, mimi nimewasikiliza kwa siku zote, kitoka nikirudi nyumbani nawasikiliza kwenye njia nyingi. Watanzania wanaipenda nchi yao, Mheshimiwa Spika. Watanzania wanafahamu kama bandari ndiyo lango kubwa la mapato ya nchi yao. Kwa hiyo wameona bora tuseme. Mimi ambao nawaweka kando ni wale wapotoshaji, wale si wasifu, lakini Watanzania nimewapenda mno. Mlitumia haki yenu ya kikatiba, mmezungumza. Sasa Mheshimiwa Spika, Watanzania kilichowasumbua ni hofu. Hii bandari yetu, hiyo mikataba itakayoingiwa itakuwa mikataba mibovu, itamaliza nchi yetu. Ndio kimewasumbua Watanzania, lakini naomba niwatoe hofu Watanzania kwa kitu kimoja kikubwa. Mheshimiwa Spika, mimi nimetulia kwenye mitandao nikasema hivi rais hajasema kitu chochote kuhusu mikataba? Naomba Mheshimiwa Spika uniruhusu nimnukuu Mheshimiwa Rais. Naomba nimnukuu Mheshimiwa Rais, na kwa sababu yeye anazungumza kwa sauti ndogo, na mimi nizungumze kwa sauti ndogo kidogo. Nimemsikiliza Mheshimiwa Rais jana, ITV wamemleta kwenye kipindi cha mbashara. Rais anasema hivi, jamani, Mikataba hii ina aina zake. Unajua kabisa mkataba wa aina hii hauwezi kuwa na vifungu hivi vikawa ndani ya huo mkataba, lakini unaokuta mkataba wa aina hiyo na kuna kifungu cha ajabu ajabu kimo ndani ya huo mkataba ambacho hakipaswi kuwa ndani ya huo mkataba, lakini umepita kote njia zote na mkataba ukaenda ukafanya kazi, na sasa waliofanya wanadai ni kimkataba, ni kimkataba, kwenye mkataba ipo. Sasa unawapa watu wengine, hebu someni huu mkataba, wanasema huo mkataba mama haukupaswa kuwa na vifungu hivi. Sasa unawauliza ilikuwaje vikaingia, wanaangaliana machoni. Dhambi zetu sisi wenyewe, sisi wenyewe tunaua nchi yetu sisi wenyewe. Unaruhusu vifungu vya ajabu vinaingia kwenye mikataba isiyopaswa. Kwa hiyo huku kwenye mikataba kuangalieni vizuri. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, Rais ameshawaonyesha Watanzania kwamba hataki mikataba mibovu. Alilizungumza hili kabla hatujasikia kujadili hili azimio hapa. Naomba Watanzania wawe na uhakika kwamba huyu si yeye hatakubali mikataba mibovu. Wawe na uhakika kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan inakwenda kuleta ufanisi ndani ya bandari zetu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Naomba na waheshimiwa wabunge tusimameni imara, tuipe nafasi serikali ifanye kazi.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Haya, asante.